Hakika hili ni pigo kubwa sana kwa Zuchu, yaani imefikia stage mpaka watu sasa hivi wameanza tena kumwonea huruma Zuchu na kumwambia Zuchu wetu jamani, wakati tayari ulishaanza kunenepa nenepa, vishavu vinaanza kutoka toko, ulishaanza kuwa na raha bana, ulijiachia mwenyewe kwa sababu hakukuwa na kitu chochote ambacho kinakusumbua sumbua tofauti na awali, mara huku Aaliyah, mara huku nani, unaelewa. Lakini uliweza kupiga mwingi mpaka Aaliyah kuondoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi sasa itakuwaje? Mambo yamekuwa mengi hapa mjini, huku ndoa ya Chioma na Davido huku mambo ni mengi kweli kweli, lakini hili nalo limekuja tena kuingilia kati. Watu wameanza kujiuliza, hivi Zuchu atalipokeaje hili jambo ikiwa hasimu wake amerudi, bana, mke mwenza amerudi, adui yake amerudi, licha ya kwamba yeye mwenyewe binti Aaliyah, of course hapa namzungumzia Aaliyah, eh? Yes, Aaliyah bana amerudisha majeshi Bongo, of course, na amerudisha majeshi pale Wasafi ama Usafini, ikiwa ni kipindi cha muda mrefu kweli kweli, miaka mingapi hapo hakuwepo. And of course kuondoka kwake kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yeye mwenyewe alikuja kuyatolea ufafanuzi kwenye interview ambayo alifanya pale SNS, kitu kama hiko, akapata kuongea mengi sana, ikiwepo sababu ya yeye kuondoka pale Wasafi, lakini wengi wao wakawa wanafikiria kwamba ni ameondoka akiwa mjamzito na hiyo mimba ni ya Diamond Platnumz, lakini alijaribu kutoa ufafanuzi wa kila kitu, ila bado kuna watu wengine walikuwa wakiamini hilo kwamba ametibuana na familia. Of course awali unafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Aaliyah, licha ya kwamba iko kitu Diamond Platnumz hakuwahi kukiexpose, ila watu wa karibu wanalizungumzia hilo. And tangu Diamond Platnumz alipokuwa na Tanasha tayari alikuwa na Aaliyah. Baadaye hapo Tanasha alivyoondoka, Diamond Platnumz akawa anatamba sana na Aaliyah. Hata alivyokuja Zuchu bado ikasemekana kwamba yuko na Aaliyah, na ndio sababu ya Zuchu kutibuana na nani? Na Aaliyah, kwa sababu walikuwa ni marafiki sana Zuchu na Aaliyah. Yani hata tangu Zuchu hajatoboa ama hajatoka kimziki alikuwa na urafiki sana na Aaliyah na mambo mengine kama, lakini baadaye wakaja kutibuana, kesi kama kuna kuzungukana fulani hivi, kwa hiyo mambo yakawa si shwari. Lakini Zuchu alitokea kukataliwa kwenye familia ya Diamond Platnumz, huku Aaliyah akipewa kipaumbele na Mama Dangote, lakini pia hata Wifi Esma. Aaliyah alifikia kipindi pale kwenye familia ya Diamond Platnumz ilikuwa ni kama kwao, ikiwa party yoyote, iwe ni birthday ya Mama Dangote, iwe ni birthday ya Esma ama watoto wa Esma, Aaliyah alikuwepo pale nyumbani anapika na kupakua. Yani walikuwa hivyo mpaka watu wakawa wanajiuliza, jamani, ina maana Zuchu yuko upande gani? Zuchu watu maskini hata kupostiwa hakuwa akipostiwa. Lakini baadaye tukaona Aaliyah ametoweka kwenye mazingira ya kutatanisha na kwenye mitandao ya kijamii akaondoka kabisa, yani hakuwa akionekana kabisa. Ndipo baadaye tukaona sasa Zuchu ameanza kupewa nafasi ama kipaumbele kwenye familia ya Diamond Platnumz, akawa anapostiwa Wifi Esma naye hivyo, watu wakafurahi wakasema lo, kweli tofauti zetu zimeisha, kumbe Aaliyah ndo alikuwa anasababisha haya marumbano yote. Sasa hivi Aaliyah amerejea, watu wameanza kujiuliza itakuwaje jamani kwa Zuchu. Zuchu atalipokeaje hili jambo? Nikukumbushe tu kile ambacho yeye mwenyewe Aaliyah alitolea ufafanuzi kuhusiana na hizi tetesi tetesi kumhusu yeye kwamba ameacha kazi Wasafi kwa sababu ni mjamzito wa Diamond Platnumz bana. Lakini pia alikuwa hapendi vitu ambavyo vinaendelea kwamba Diamond Platnumz alikuwa hampi kipaumbele bana, ndio hivyo hapo kwenye mahusiano na Zuchu. Zuchu ndo anaexposiwa sana, afu anaikuwa nyuma kama mfuko wa suruali na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Aaliyah akasema kwamba iko kitu sio kweli, ni kwamba tu alihitaji likizo ya mapumziko, atulize akili na nini, na hakutaka kabisa kujihusisha na mitandao ya kijamii, akaamua kwenda zake kwao Arusha kwa familia yake kabisa, kwa wazazi wake, ndipo huko alikuwa akiishi. Na suala la mimba amelikataa kabisa kwamba hana ujauzito wote, kama vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wakihisi. Na kuhusiana na kutibuana na bosi Diamond Platnumz ama Zuchu, akawa anasema hapana, mimi Zuchu ni kwamba alikuwa na urafiki naye, lakini ikafikia tu stage kwamba yani urafiki ukawa umepungua, kwa sababu ni kama ni ile zamani tulikuwa marafiki, kwa sababu kila mmoja hakuwa na ile shughuli ama mambo mengi, kwa tunatoka huku tunaenda huku, lakini sasa hivi kila mmoja yuko busy. Mimi niko busy na mambo yangu na yeye Zuchu pia yuko busy na muziki. Kwa hiyo hata zile issue za kutoka tena kuwa closer ndo hazipo, ndio maana watu wanahisi kama mimi sipo karibu na Zuchu, lakini kiukweli mimi Zuchu bado niko naye, ila hatuko na ukaribu kivile. Na anasema Diamond Platnumz mimi ni bosi wangu, yule ni kaka yangu, alisema hivyo kwamba mimi namuheshimu kama kaka hivyo hivyo, namuheshimu ni nini hivyo, bosi wangu, na bado ataendelea kuwa bosi wangu. Sasa bana Aaliyah amerejea.
Yes, Aaliyah amerejea Usafini na sasa hivi anaingia kwenye kipindi cha The Switch, na leo ndo ametambulishwa rasmi pale Mlimani City kwamba atakuwa miongoni mwa wale watangazaji wa The Switch pale, kitu kama hiko. Of course ametambulishwa. Of course utambulisho umetolewa kwenye utambulisho wake ndani ya The Switch, kupitia The Switch. Sasa tuelewi kama atakuwa ni mmoja wa watangazaji wa The Switch ama atakwenda wapi ama atarudi kwenye kile kile kipindi alichokuwa anakifanya awali, hatuelewi. Lakini moja kati ya story ambayo imetapakaa sasa hivi ni kuhusiana na hali ya kurudisha majeshi Usafini. Watu wameanza kumuita Zuchu, Zuchu uko wapi? Je, utalipokeaje hili jambo la hali ya kurudi? Maana mlikuwa hamuelewani, maana mambo yalikuwa ni mengi. Sasa hivi Zuchu watu umetulia, tunasema la Davido na Chioma limepita, tuangalie sasa namna ya kuifunga nanilia kuwaozesha wewe na Diamond Platnumz. Sasa hivi tena amerudi Aaliyah. Ni kitu gani jamani hiki? Watu wengi sana wamecomment, unaona? Watu wengi sana wamecomment, huyu anasema hapa ila mimi nampendaga tu dem Aaliyah. Lakini huyu mwingine alicomment akasema huyu dem si alikuwepo kwenye The Switch au nimekosea? Lakini mwingine alicomment akasema ila wanaume kashamaliza uzazi na kazini kaletwa dadeki. Haya, tuendelee kusema walinyama vitani, maskini Zuu. Amecomment hivyo, yani kwamba ameshamaliza uzazi kwa madai ya kwamba wao, nilikwambia kwamba kuna wengine walikuwa wanahisi kwamba Aaliyah ana ujauzito wa Diamond Platnumz na ndio kilichomtoa pale Usafini kuiondoa hiyo aibu, unaona? Kwa akasema kashamaliza uzazi na kazini karudishwa na bosi aliye pregnant, unaelewa. Lakini mwishoni hapa kaendelea kusema maskini Zuu, yani ni kama anamwonea huruma Zuu. Lakini mwingine akasema anampendaga Aaliyah. Mwingine alicomment akasema kwamba Zuchu ndo atakuwa haji hapo mazima, yani kwamba Zuchu atakuwa hakanyagi hapo Wasafi, hata kwenye interviews hapa na pale kama tunavyomwonaga Zuchu akiendaga akioga na jambo lake, lakini huyu hapa anasema kwamba Zuchu atakuwaje. And of course ilikuwaga imefikia kipindi mpaka kwenye party hata kama za Usafini pale, Aaliyah ndo mara nyingi sana alikuwaga MC kwenye red carpet nini pale, ndo alikuwa anawa interview maguest. Lakini ilifikia stage akiwa hivyo Zuchu alikuwa akanyagi kabisa pale. Zuchu ameanza kukanyaga kwenye patipati juzi juzi tu pale alivyoondoka, ina maana kulikuwa na ma MC wengine kama kina Miguel na kina nani, kwa Zuchu ndo akawa anaenda. Lakini kipindi kile Aaliyah akiwa MC, kipindi mambo yashavurugana, Aaliyah, I mean, Zuchu alikuwa akanyagi kwenye pati yoyote ile ambayo Aaliyah anahusika mule ndani. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni hivyo. Sasa tuelewi sasa hivi itakuwaje. Na maana Aaliyah ana kipaji fulani hivi amazing ambacho anategemewa sana pale Usafini hata kwenye interview hizi. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba mimi nilijua tu kama shemeji. Unaona, yani mimi nilijua tu kwamba ni shemeji. Kwa hiyo watu wanamfahamu Aaliyah kama ni mchuchu pia wa Diamond Platnumz. Lakini wengi sana wakasema mchemsho umerudi kuchemsha ndizi. Mchemsho umerudi kuchemsha ndizi. Haya sasa Diamond Platnumz kazi ipo hapa. Lakini mwingine akasema kumbe shemeji, alafu akacheka sana. Mwingine alicomment akasema has official Zuchu seen this? Tell her the baddest is back in the building. Unaona, anasema hivi kweli Zuchu ameliona hili jambo? Ameona kweli hii? Mwambieni yule mtu mbaya amerudi mjengoni. Umeona? Lakini mwingine alicomment hapa akasema tabu iko pale pale. Kwa hiyo mwingine alicomment akasema nani anaujua ule wimbo wa nyumbani ni nyumbani? Kwa hiyo iko hivyo jamani. Watu wengi sana hapo wamecomment na wamemtagi sana Zuchu. Kama huyo alimwambia official Elia, you are the baddest queen Diamond Platnumz, rudi huku baba, mtoto mkali huyu, oa wawili na huyo Zuchu. Kwa anamwambia kwamba kama vipi basi uweze kuoa wawili, huyo Aaliyah pamoja na Zuchu. Mimi sielewi Zuchu atalipokeaje hili jambo, na wewe mdau wa Marjo Media sielewi unalitazamiaje hili jambo, ujio tena wa Aaliyah pale Usafini, na kuzingatia mambo yalishaharibika hapo kati hapo, kukawa kuna maelewano kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu, kinachosemekana kwamba Aaliyah alikuwa pia anamdate Diamond Platnumz huku Zuchu naye yuko na Diamond Platnumz. Hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mimi ni Mary Joseph na hii.